Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sven Vandenbroeck ameweza kutoa updates kuhusiana na wachezaji ambao wana majeruhi katika kikosi chake kuelekea katika ile dabi ya Kariakoo dhidi ya watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Kama tunavyofahamu, eneo la ushambuliaji la klabu ya soka ya Simba lilikuwa na crisis ama lilikuwa na janga mara baada ya kuumia kwa washambuliaji wake tegemezi ambao walikuwa ni Chris Mugalu, Meddie Kagere sambamba na nahodha John Raphael Bocco. Lakini katika mchezo uliopita tulimshuhudia nahodha huyo akirejea katika ubora wake na kuisaidia Simba. Lakini pia bado kumekuwa na sintofahamu juu ya Gerson Fraga ambaye yeye aliumia katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao Simba ilicheza nyumbani dhidi ya Biashara United katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa updates kuhusiana na injury hizi zimeweza kutolewa na taarifa inaeleza kwamba kinara wa mabao katika kikosi cha Simba MK14 Meddie Kagere ambaye pia ameshafunga mabao manne msimu huu na sambamba na kiungo Brazil Gerson Fraga Vieira, ni rasmi kwamba hawatakuwa katika kikosi cha Simba kitakachoivaa Yanga siku ya Jumamosi Novemba 7 mwaka huu 2020. Kocha wa Simba Sven Vandenbroeck amezungumza siku ya jana kwa majeraha ambayo aliyapata Kagere katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania yatamuweka nje si chini ya wiki 2 hadi 3 mpaka kuanzia hivi sasa. Sven alisema kukosekana kwa Kagere si habari njema kwao, haswa wanapokutana na mechi ngumu dhidi ya timu ambayo wapo nayo kwenye mbio za kuwania ubingwa, ila kukosekana kwake atatoa nafasi kwa mchezaji mwingine. Habari mbaya zaidi ndani ya timu ya Simba ni kumkosa Gerson Fraga ambaye atakuwa nje ya uwanja kwa kipindi kisichopungua miezi 6. Kwa hiyo naye hatakuwa katika kikosi ambacho kitacheza na Yanga, aliongeza Sven Vandenbroeck. Lakini hata hivyo, mshambuliaji mwingine wa Simba Chris Mugalu bado hatujafahamu majibu ya tatizo lake, kama ataweza kuwepo katika mchezo na Yanga au atakosekana kama ilivyokuwa kwa Kagere pamoja na Gerson Fraga. Tutawakosa wachezaji hao, lakini kiu yetu kubwa ni kupata alama 3 dhidi ya Yanga ili kupunguza umbali wa pointi 6 ambazo walituacha kutokana na wiki mbaya za kupoteza mechi 2 iliyotutangulia, aliongeza Sven Vandenbroeck. Katika hatua nyingine, daktari wa Simba Yasin Gembe aliongeza kwamba majeraha ambayo aliyapata Kagere na Fraga kwamba aliumia goti na ni wachezaji wachache mno ambao hupona haraka pale ambapo wanaweza kuumia eneo hilo. Gembe alisema Kagere anaweza kurejea haraka kutokana na jeraha lake la mguu kuendelea vizuri, lakini Fraga inabidi apate matibabu zaidi ya goti na baada ya hapo apate muda wa kutosha wa kupumzika. Wote wawili kama inavyoelezwa, kocha ni ngumu kuwepo katika mechi na Yanga, ila kubwa ambalo linafanyika wakati huu ni kupewa uangalizi na matibabu ya kila wakati ili ndani ya muda sahihi waweze kupona na kurejea katika majukumu yao, alisema Yasin Gembe. Simba walikutana na Yanga mara ya mwisho kwenye mechi ya nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, na Fraga alianza katika kikosi cha kwanza na alifunga bao la kwanza, wakati Kagere aliingia kwenye kipindi cha pili na kupiga shuti kali ambalo Metacha Mnata alilipangua na Mzamiru Yassin kuifungia timu hiyo bao la 4. Kagere tangu amekuja nchini kucheza soka amekutana na Yanga katika mechi 5 na amewafunga mabao mawili, yote yakiwa kwenye ligi moja, moja la kichwa lakini pia lingine alifunga kwa mkwaju wa penalty. Lakini katika hatua nyingine, Sven Vandenbroeck alisema kuwa alikuwa na wiki mbaya ambayo alikutana na pressure kutoka katika maeneo mbalimbali mara baada ya timu yake kufungwa mechi 2 mfululizo za ligi. Sven alisema alikutana na pressure pamoja na maneno mengi kutoka kwa mashabiki na watu wengine, aliyapokea na kukubaliana nayo kwa kuwa alifahamu ukifundisha timu kubwa lazima utakutana na jambo hilo. Tuliingia na malengo makubwa ya kutoka na ushindi katika mechi ya Mwadui kuliko jambo lolote. Ndio maana ukiangalia hata tulivyocheza tulikuwa na mlengo huo, huku tukiwa na nidhamu kubwa katika kuzuia ili yasitokee yale yaliyotukuta katika mechi 2 zilizopita, alisema Sven.
Tumetengeneza nafasi nyingi za kufunga na tumetumia tano kubwa ambao tulitaka ni ushindi ili kurudisha imani kwa mashabiki na wachezaji kujiamini, na baada ya hapo tutaanza kuangalia mambo mengine na tutayafanyia kazi katika mechi ijayo na Kagera Sugar. Nawapongeza wachezaji wangu, wamekwenda kufanya kile ambacho nilikuwa nahitaji kutoka kwao, haswa mbele ya timu ambayo ilikuwa na nidhamu kubwa ya kucheza kwenye kuzuia, alisema Sven Vandenbroeck. Hii ndio taarifa ambayo imetolewa na kocha mkuu wa Simba Sven kuelekea katika mchezo wao dhidi ya watani wa jadi. Lakini pia zimo taarifa nyingine ambazo zinaonekana kwamba Sven anajaribu kucheza mind game kwa ajili ya kuwa mislead wapinzani wao wa jadi Yanga kuelekea katika mchezo wao huo ambao utachezwa siku ya Novemba 7. Ukitizama kwenye taarifa ya Gerson Fraga inasemekana ataka nje miezi 6 kutokana na taarifa hii ambayo imetolewa, lakini pia Meddie Kagere na anasemekana kuwa nje na kuukosa mchezo huo. Lakini ukitizama kwenye ukurasa rasmi wa timu ya taifa ya Rwanda the Amavubi, Kagere ameonekana akifanya mazoezi na pia ameonekana akitrain, na wameandika taarifa kwamba Kagere atakuwepo katika mchezo unaofuata ambao the Amavubi ama timu ya taifa ya Rwanda watacheza na Burkina Faso almaarufu kama Burkinabe. Kwa hiyo unaweza kuona pengine ni mind game mwalimu anajaribu kucheza kwa ajili ya kuwa mislead timu yao, wapinzani wao wa jadi ambao watacheza nao katika mchezo wa Novemba 7. Lakini kuhusiana na taarifa ya Gerson Fraga Vieira mara baada ya kuumia, ukitizama updates katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook ambazo amekuwa akizipost kuelekea kurecover kwake, ilitajwa kwamba atakuwa nje kwa wiki 3, lakini pia tumemwona akifanya mazoezi kutokana na jinsi ambavyo amepata nafasi, ameonekana akiwa mazoezi ya gym ambayo ilikuwa ni hatua ya kwanza ya recovery yake, lakini pia tukaona baadhi ya picha akiweza kurejea uwanjani na kufanya mazoezi mepesi mepesi pamoja na timu. Ni moja kati ya picha ambayo hii hapa unaweza kushuhudia, ni moja kati ya picha ambayo Gerson Fraga Vieira anaonekana kutrain pamoja na wachezaji wenzake wa Simba. Lakini kwa hivi sasa tangu Simba ipoteze michezo miwili mfululizo hawajakuwa wakiposti tena picha za wachezaji wakifanya mazoezi katika viwanja vya Mo Simba Arena, na hiyo inasemekana ni kuepuka hujuma ambazo zinatajwa kufanywa na baadhi ya watendaji aidha waliokuwepo ndani ya Simba ama wengine ambao tayari wamekwisha kutoka ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo inasemekana Sven anajaribu kucheza mind game kwa ajili ya kuwaondoa wapinzani wao wa jadi kwenye taarifa sahihi na kuweza kuwaweka katika taarifa ambazo pengine hawatakuwa na uhakika nazo, lakini yote kwa yote tutashuhudia hiyo Novemba 7. Kama unakumbuka mchezo wa mwisho wa watani wa jadi Shomari Kapombe alisemekana kukaa nje zaidi ya miezi 3 na alitakiwa kufanya surgery, lakini Shomari alikuja akashuhudiwa kama surprise package katika mchezo wa watani wa jadi ambao alisemekana ameumia kwenye mchezo finali dhidi ya Azam FC. Nipe comment yako kuhusiana na update hizi ambazo zimetolewa.
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.